Asante sana na shukrani za kutosha kwa wewe ambao unaendelea kututia moyo kwa kutazama na kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiruka ama kuwekwa hapa kupitia YouTube channel ya Oak Mission Ministry. Of course, mimi naitwa Gazuko Junior na niko maeneo ya Kibaha kwa Askofu Dr. Gervas Masanja kwa ajili ya kufanya naye mahojiano kuhusiana na kazi ya Mungu ambayo amekuwa akifanya, na uhakika kabisa baada ya mazungumzo haya na interview hii kuna vitu vingi zaidi ambavyo tutakwenda kujifunza na kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na kazi ya Mungu. Karibu sana. Askofu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, karibu sana.
Asante sana, nashukuru pia, hongera kwa kazi ya Mungu ambayo umekuwa ukifanya. Tunaona kazi ya Mungu inaendelea vizuri kabisa.
Asante sana.
Sawa, Askofu, kwa nafasi yangu na kufahamu, lakini pia kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi alikuwa anatamani kumfahamu zaidi kiundani Askofu Gervas Masanja. Historia japo kwa ufupi kabisa ya huduma yako ambapo ulipoanzia na askofu pia kule ambapo ulipotoka mpaka sasa hivi ambapo ulipofika.
Ya, mimi naitwa Bishop Dr. Gervas Martin Masanja, ni mwangalizi wa makanisa ya Pentecostal Missionary Church au maarufu kama PMC. Tulianza huduma hii hapa Kibaha mwaka 1998 mwezi Mei. Tulianza na watu 12 katika darasa la shule ya msingi mkoani. Lakini mpaka sasa tunapozungumza ni kwamba kanisa limekuwa na tuna matawi mengi hapa Tanzania, karibu bado kama robo kufikia nchi nzima ya Tanzania. Lakini pia tumeenda beyond, tumefungua hata nchi za nje, tumefungua Zambia, tumefungua Malawi, tumefungua vile vile Zimbabwe, alafu Mombasa pamoja na DRC Congo. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba kazi yetu imekuwa kwa kiwango cha juu sana.
Safi. Askofu, umesema kwamba wewe ndio mwangalizi mkuu wa makanisa ya Pentecoste Mission Ministry. Nini haswa malengo ya huduma hii? Kwa sababu tunaona kuna mengine ambao misingi yao labda wanasimamia sana kwenye neno, wengine wanasimamia kwenye uponyaji, wengine wanasimamia labda kwenye praise. Sijajua kwamba katika huduma hii kwamba ni nini haswa ambacho mnachokisimamia.
Sisi yani huduma yetu au vision yetu au ministry yetu ni kuwafikia watu ambao hawajamjua Mungu waweze kumjua Mungu. Mission ya kwanza ya Bwana Yesu kuja hapa duniani, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo sasa kimsingi sisi ni kuwafikia watu waweze kumjua Mungu, waweze kuokolewa, waweze kuacha njia zao mbaya, ili kwamba siku moja naona waende mbinguni wakaonane na Bwana Yesu. Hiyo ndio msingi wetu. Lakini kwa nyongeza ni kwamba mahali popote ambapo injili inahubiriwa kisawasawa, uponyaji utafuata, unaona, watu watafunguliwa, unaona, na watu watabarikiwa. Hayo sasa wokovu ndio msingi, hayo mengine kama marupurupu sasa.
Hayo mengine ndio vitu ambavyo tulivyoambiwa kwamba tutazidishiwa. Safi sana. Bishop Dr. Gervas Masanja, kuna hapa tumeona kwamba kuna hili jina ambalo limeanza na doctor. Nahitaji kufahamu kwamba huu doctor kwamba ulipata mwaka gani na ilikuwa kuwaje?
Mimi kwanza, huduma yangu ya kwanza ilikuwa ni uinjilisti wa maandiko. Uinjilisti wa maandiko, na baadaye nikaingia kwenye huduma ya kuchunga. Lakini nilipokuwa Marekani kwa mara ya pili mwaka 2005, nilihojiwa katika mji mmoja unaitwa Wilmington pale North Carolina. Na wale wazungu walipokuwa wamenihoji na kuona jinsi ambavyo nilikuwa nimetumika kwa uaminifu kwa miaka mingi, wakaona kwamba wanitunukie degree ya heshima. Naona kwa hiyo nilipata mwaka 2005 nchini Marekani.
Aha. Okay, sawa. Lakini pia siku hizi tumeona kuna muamko ama tunaweza tukasema ni wimbi la watumishi wengi sana siku hizi naona wanakuwa ni madokta. Hii sasa sijajua pia kwamba hii huwa ina maana gani kwa mtazamo wako, kwa jinsi ambavyo unatazama.
Hii nani degree ya heshima mtu hawezi kujiita yeye mwenyewe kwa hivi vyapana. Kwa sababu kwanza inapimwa kazi yake aliyofanya. Unaona, mtu ambaye anapewa degree ya heshima ni mtu ambaye ameonyesha utumishi, unaona, uliotukuka. Amekuwa ni msaada kwa jamii, unaona, na kwamba amefanya kazi kwa juhudi na kwa uaminifu mkubwa. Ndio mtu anapofikiriwa, unaona, kupewa degree ya heshima. Na sio kusema kwamba anapewa hivyo, lazima kuna vigezo, unaona. Kwa mfano lazima aandike, unaona, jinsi alivyofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kwa miaka mingi, unaona, ile au ile bodi kisha soma Inaona kwamba huyu mtu anastahili kupewa degree ya heshima.
Okay, sawa. Na hao wahusika ambao kwamba wanaosoma hiyo bodi kwamba iko wapi?
Kwa mfano sisi hapa PMC tuna chuo ambacho kinaitwa Abundant World Bible College.
Yes.
Hicho chuo kiko Ohio nchini Marekani. Na mimi hapa Tanzania ni director au mkurugenzi.
Okay. Okay.
Hiki chuo kiko katika nchi mbalimbali duniani. Lakini ukienda kwenye website, hata ukienda kwenye Google ukitafuta Abundant Word Bible College, unaona itakapotoka pale na mimi utaniona kwamba niko Tanzania kama mkurugenzi.
Mm.
Kwa hiyo hawa wameweka vigezo kwamba kuna vigezo kwamba mtu lazima aandike hivi, aandike hivi, akishafuzu hayo ambayo ameandika mtu anastahili kupata degree ya heshima. Lakini pia tunaangalia kwamba huyu mtu kweli ni anastahili, maana siwezi kukupa degree kama huwezi ukapewa degree kama wewe ambaye hujaonyesha upeo wa kumtumikia Mungu kwa uaminifu kwa miaka mingi.
Mm. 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 Mm.
Yeah, ndio.
Okay, sawa. Ukaribu wako na Dr. Hellen Sogia umekuwaje na umeanzaanzaje? Kwa sababu pia naye tunaona kwamba tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2021 mwaka huu kwamba ametunukiwa pia naye nani hiyo tuzo ya heshima, hiyo shahada ya heshima, kwamba ilikuwa kuwaje kati ya kwako wewe?
Kwanza Dr. Apostle Dr. Hellen ni mtumishi wa Mungu mwenzangu hapa Kibaha tuseme.
Mm. Sawa.
Tuko katika magrupu mbalimbali ambayo tunafanya pamoja. Kwa mfano tuko yeye ni mjumbe na mimi ni mjumbe katika Kibaha Pastors Fellowship, lakini vile vile yeye ni mkuu au ni kiongozi wa CPCT wilaya ya Kibaha, na mimi vile vile ni mjumbe wa CPCT mkoa.
Mm. Mm.
Lakini kwa miaka mingi tumekuwa tukifanya pamoja, tunaona huduma mbalimbali na tunashirikiana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilipotokea hiyo hitaji kwamba anahitaji kutunukiwa hiyo degree ya heshima, tulipima vigezo tukaona kwamba ni kweli anastahili. Amegusa wengi, naona amefanya kazi na amekuwa akisafiri nchi mbalimbali kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Na mara nyingine katika shida, mara nyingine utamuona ukiangalia kwenye Facebook kama unafuatilia, unaweza kumkuta yuko Botswana, yuko Msumbiji, yuko Uganda, yuko Afrika Kusini, na unaweza kuona kwamba kwenye COVID-19 alikwama kule kwa miezi mingi, lakini alikuwa kule kule anamtumikia Mungu.
Mm. Mm. Ipo Uganda kwa wakati mwingine, yes. Mm. Mm. South Africa kuna kipindi, yes.
Unaona, sasa watu wanaona ambao wanajitoa kazi lazima watiwe moyo, na utaweza kuona kwamba hata katika serikali kuna wengi hapa ni madaktari, lakini ni nani wanapata nani, yani ni ile ya heshima kutokana na utumishi uliotukuka.
Mm. Heshima, yes.
Ndio maana mtu unaona ana deserve kupata hiyo doctorate.
Okay, sawa. Kwa hiyo kuna namna pia ya ufanyaji labda wa mitihani hivi ambao kwa ajili ya kumpima mtu.
Nani haina mitihani isipokuwa unaandika karatasi, unaandika paper ambao unaandika ile karatasi, unaandika, unajieleza hivi na hivi hivi na hivi.
Okay.
Yaani kuna mwongozo ambao anatakiwa mtu aufuate, ambao tunao ofisini, mtu afanye hivi afanye hivi afanye hivi, akisha fuzu ile basi okay. Lakini utaona wengine, kwa mfano kama serikalini, mtu anaweza kwenda Uganda au anaweza kwenda Marekani, anashtukiwa tu anapewa degree, hajaulizwa wala nini, lakini kutokana na utumishi wake uliotukuka.
Sawa. Mm. Angelina. Mm.
Hao ni watu tu wa duniani, lakini sisi zaidi tunataka vile tuwafikirie watu ambao wamefanya kazi kwa kuwatia moyo, wamefanya kazi kwa bidii na kwa kujitolea, ili kwamba waweze kuona kwamba na wenyewe wanastahili.
Sawa, hili limekuwa ni jambo jema sana haswa katika kwa upande wa kwetu sisi huku watumishi naweza nikasema, lakini tunaona kama mwamko umekuwepo mdogo sana hivi wa watu kusema labda kama hivyo kuji ku request kutuma, sijajua kwa huko sasa wewe kwamba watu labda wakikuhitaji ama wakihitaji kwamba kuapply hichi kitu kwamba wanakufikiaje?
Hapa tuna kwanza sasa hivi tuna application forms, yani jinsi ya kupata hiyo degree ya heshima.
Yes. Mm.
Lakini pia mimi nilikuwa na shauri kwa mfano kama Apostle Dr. Hellen amepewa hivyo vile ufahamu wake, elimu yake ni nzuri, unaona?
Mm. Mm.
Ni mara chache sana akapewa mtu ambaye kwa kweli hana hata elimu, ni mara chache sana.
Yes.
Kwa sababu hataona. Lakini pia kuna watu walipewa, kwa mfano Dr. nani marehemu also nani Moses Kulola.
Yes, yeah.
Unaona, si anayo. Ile sio ya darasani, amepewa kutokana yeye ni baba wa imani katika nchi hii. Alipewa hiyo, na wengine wengi wanapewa.
Sawa sawa.
Naona na hapa Kibaha Hapa Kibaha, yani watumishi wengi kwenye jengo letu la kule tulipokuwa PMC kule, kuna walipewa kama Bishop Mwina alipewa, Dr. Bandola, nani Bishop Bandola alipewa, Chidundo alipewa, unaona, Komba alipewa, unaona, na wengine wengi wamepewa kutokana na utumishi uliotukuka.
Okay. Okay. Sasa.
Kama watu wa duniani wanajiona wewe kwamba wanaweza katiana moyo, sisi vile vile ni zaidi tunataka kutiana moyo.
Okay, application forms kwamba zinapatikana vipi na wapi kwa mtu ambaye anatazama?
Unakuja, you just come in my office, unachukua, unakuja ofisini, nakupa, alafu unajaza, alafu unaandika na ile paper, naziforward, napeleka Marekani, inakuja hiyo. Hiyo nani, sio kama inatoka hapa, inatoka Marekani kabisa.
Okay. Sawa, mi Pastor Bishop ni kushukuru tu kwa muda mfupi ambao kwamba tumezungumza kuhusiana na hiki kitu ambacho kwamba tulikuwa tunataka mtazamaji ajifunze zaidi kuhusiana na hicho. Mungu akubariki sana.
Asante.
Labda kama kuna lolote ambalo kwamba unaona kwamba unahitaji kuzungumza.
Mimi lengo langu nilikuwa nataka kuwatia moyo, kama unaweza kuweka kama nyongeza, kuwatia moyo tu wachungaji wa makanisa ya Kipentekoste wasome kwa bidii.
Yes. Twendeni. Kuna addition. Sawa.
Hiki ni kipindi ambacho sio cha umbungumbungu. Kwamba umejazwa Roho Mtakatifu hutaki kusoma. Hiki ni kipindi cha kusoma. Tunaelekea, unaona, kwenye, unaona, ulimwengu mwingine ambao sio kama zamani. Utumishi wa zamani na utumishi wa sasa hivi ni tofauti kabisa. Kama huna elimu, unaona, utaonekana kama wewe ni kama uko msituni, huna mtu wa kukusaidia. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa nafikiri vile vile wachungaji, hata kama ukusoma, jifunze Kiingereza. Kuna elimu ya watu wazima, wajifunze. Kwa sababu nini? Tunafanya kazi katika utandawazi, unaona. Kwa hiyo tunatakiwa tusome, tujielimishe, unaona, badala ya kukaa kwamba ni gharama nini na nini, watu wasome.
Sawa, mi Bishop nikushukuru sana kwa muda wako.
Amen.
Amina, Mungu akubariki sana. Okay, asante sana mtazamaji wa Oak Mission Ministry kwa kuendelea kuwa na sisi na kutazama ile interview ambayo nilikuwa nimekuahidi na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gervas Masanja. So mimi niseme tu asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi na kwa kutazama, lakini kubwa kabisa nikukumbushe tu kwamba nyuma ya kamera watu wangu wa nguvu ambao walikuwa wamesimamia mpaka kuweza wewe kutazama, kuna Ibra kamera 1, lakini pia kamera 2 kuna Bwana Mika. So Mungu abariki sana, endeleeni kupiga kazi vijana. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Kubwa zaidi subscribe. Barikiwa sana.